Ni kipi chakula cha watu wa peponi? Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: mathalu aljannati allati wu'ida almuttaqun tajri min tahtiha al-anhar ukuluha da'imun wa dhilluha tilka 'uqba alladhina ittaqaw wa 'uqba al-kafirin an-nar. Miongoni mwa chakula cha watu wa peponi ni matunda ya kila aina, kama anavyotaja Allah subhanahu wa ta'ala, mfano wa bustani ya pepo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukuluha daimu wa dhilluha, matunda yake ni daima, hayana msimu, na kivuli chake ni daima. Tilka uqba alladhina taqaw, huo ndio mwisho wa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa uqba alkafirin an-nar. Katika sifa aliyoisifu Allah subhanahu wa ta'ala pepo yake hapa, asema tajri min tahtiha al-anhar. Iko vipi mito hii inayopita katikati ya mabustani hayo? Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: mathalu al-jannati allati wu'ida al-muttaqun fiha anharun min ma'in ghayri asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min 'asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim kaman huwa khalidun fi an-nari wa suqu ma'an hamima faqatta'a am'ahum. Allah subhanahu wa ta'ala asema mfano wa mabustani ya pepo walioandaliwa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fiha anharun min ma'in ghairi asin, ndani yake kuna mito ya maji ambayo hayavundi. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu, na mito ya maziwa ambayo hayabadiliki utamu wake na ladha yake haiharibiki. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, na ndani ya pepo hiyo kutakuwa na mito ya mvinyo, mito ya pombe ambayo haitabadilika, na pombe hiyo ni tamu kwa wenye kuinywa pombe kama hiyo. Hawalewi wala hawatazungumza maneno ya upuzi kama wanaozungumza wale wanaolewa katika hii dunia. Wa anharun min asalin musaffa, na ndani yake kuna mito ya asali iliyo safi kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala ongeza na kusema walahum fiha min kulli thamarat, na ndani ya pepo hiyo watapata kila aina ya matunda. Yote hayo ni kutoka kwa mkarimu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa maghfiratun min rabbihim, na msamaha kutoka kwa Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala.